Karibu sana IPMmmedia. Tunaendelea na somo letu la nyota, ambapo leo nitakwenda kuchambua sifa za wanawake katika nyota zao. Sifa zipo nyingi sana, lakini katika video hii tutakwenda kuchambua baadhi tu ya sifa chache za wanawake katika nyota zao, na sifa nyingine tutakuwa tunaendelea kujuzana katika video zinazofuata mpaka tutakapozimaliza. Na pia tutakwenda kuangalia hata kwa wanaume pia nao wapo vipi katika nyota zao. Kwa hiyo hakikisha hukai mbali na IPMmmedia. Na nyota hizi ninazozichambua hapa ni zile nyota za tarehe, yaani tunaangalia tarehe na mwezi uliozaliwa. Kwa hiyo hata kama wewe hujui nyota yako, sikiliza kwa makini tarehe ninayotaja. Kwa hiyo tarehe ambayo itaangukia katika nyota husika, basi hiyo ndio itakuwa nyota yako. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana uweze kuelewa vizuri. Karibuni sana kwa somo, na kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mambo ya nyota, niandikie comment hapo chini nami nitakujibu. Na pia hakikisha una like video hii ili uweze kunisapoti na mimi. Kingine, usisahau kusubscribe IPMmmedia ili video nyingine zinazofuata zisiwe zinakupita. Karibuni sana. Tuanze na wanawake wenye nyota ya Simba. Hawa tunawaita ni mamalkia katika mlolongo wa nyota au maqueen katika mlolongo wa nyota. Watu wenye nyota ya Simba ni wale ambao wamezaliwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka 22 mwezi wa 8. Kwa hiyo katikati ya hizo tarehe hapo kuanzia Julai 23 mpaka Agosti 22. Kama ulizaliwa katika tarehe hizo, basi wewe nyota yako ni Simba. Sasa hizi zifuatazo ndio sifa za wanawake wenye nyota ya Simba. Wanawake wenye nyota ya Simba mara nyingi huwa wanapenda kubeba majukumu ndani ya mahusiano yao. Huwa wana shauku, wana upendo, mahaba, yani romantic, na pia ni wakarimu sana. Huwa wanatafuta wapenzi ambao wana sifa zile zile kama walizonazo wao. Wanapenda mwanaume anayejiamini, mwanaume ambaye ana mahaba ya dhati kwao, yani yupo romantic, na wanapenda mwanaume awe mkarimu sana. Yani wakimpata mwanaume wa hivyo, hapo umemaliza kila kitu kwao. Na pia kitu kingine, huwa wanapenda sana kusifiwa na huwa wanajisikia raha sana wanapoigiza. Hawa watu ukiwapeleka katika maigizo huwa wana play part yao vizuri sana, ni waigizaji wazuri mno. Hao ndio wanawake wenye nyota ya Simba. Nyota ya Mashuke. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Wanawake wenye nyota hii, kwanza sifa yao kuu ni usafi. Hawa ni watu wasafi kuliko wote katika mlolongo wa nyota 12. Wanawake wenye nyota hii huwa wana siri nyingi sana, asikwambie mtu yani. Na mara nyingi huwa wana wasiwasi sana juu ya vitu vidogo vidogo. Na pia wanawake wenye nyota ya Mashuke huwa ni wachapakazi sana, huwa wanapenda kujituma, na katika kazi zao huwa wanapenda ukamilifu. Yani wanapenda kitu kikamilike katika hali ya ubora wa hali ya juu sana. Hao ndio wanawake wenye nyota ya Mashuke. Nyota ya Mizani. Hii ni kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 tarehe 23. Wanawake wenye nyota hii huwa wanapenda kuvaa nguo nyeusi na kujipaka perfume. Na pia huwa wanapenda watu wachangamfu na wenye muonekano mzuri. Wanawake wenye nyota ya Mizani huwa wanapenda sana amani. Na hata ukiwakuta wanagombana na mtu, basi mara nyingi wao wanakuwa wanapigania amani. Yaani kilio chao kikubwa ni kutafuta amani na watu. Na sifa yao nyingine huwa wanapenda sana usawa. Na hata ukichunguza katika familia zao, watoto huwa wanapata malezi yale ya usawa. Na wanapopata nafasi ya uongozi huwa wanakuwa viongozi wazuri sana, kwa sababu wana misingi mizuri ya kidemokrasia. Nyota ya Nge. Hii ni kwa wale ambao wamezaliwa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 23 mpaka mwezi wa 11 tarehe 22. Wanawake hawa wa Nge bwana, wana sifa yao moja amazing sana, yani hata mimi inanifurahisha. Wana sifa ya upelelezi. Kwa mfano, akihisi tu kwamba mume wake anachepuka, yani amehisi tu, basi jua kwamba tayari ameshamkamata. Ni lazima atajua anachepuka na nani, anachepuka naye wapi, Kuanzia lini na wamefikia wapi. Yaani huwa wana kipaji hicho. Na mara nyingi mitaani huwa wanachukuliwa kama ni watu wa mbea, lakini kiuhalisia ni kwamba wana kipaji cha upelelezi. Yaani wanajua kumpeleleza mtu na kumjua kabisa kwamba maisha yake yakoje, anaishi vipi. Kwa hiyo kiufupi wapo vizuri katika suala la upelelezi. Na pia wanawake wenye nyota ya nge huwa wana hasira sana na huwa wako vizuri sana kimuonekano, yani wapo hot. Na pia wanawake hawa huwa wanapenda sana kujituma na huwa wanakuwa vizuri sana katika masuala ya ujasiriamali. Ukimkuta ana biashara yake, anaisimamia vizuri sana na lazima afanikiwe. Hao ndio wanawake wenye nyota ya nge. Nyota ya mshale. Nyota hii ni kwa wale ambao wamezaliwa kuanzia mwezi wa 11 tarehe 23 mpaka mwezi wa 12 tarehe 21. Sifa kuu ya wanawake wenye nyota ya mshale ni kujiamini na kujiwazia chanya. Wanawake hawa mara nyingi huwa wanafanikiwa sana kwa yale mambo ambayo wanakuwa wanayaplan kuyafanya, na hii ni kwa sababu ya hiyo sifa yao ya kuwa na mawazo chanya. Yaani wanakuwa na mawazo mazuri na wanakuwa wanajiwazia kwamba lazima nitafanikiwa. Na sifa nyingine ya wanawake hawa ni wanapenda sana uhuru, hasa wanapokuwa katika mahusiano. Hawapendi sana mahusiano yanayowanyima uhuru wao binafsi wa kuenjoy na kufanya mambo mengine ambayo wangependa kuyafanya bila wapenzi wao. Nyota ya mbuzi. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa 12 tarehe 21 mpaka mwezi wa kwanza tarehe 20. Sifa kuu ya wanawake wenye nyota hii ni uhalisia. Huwa hawafeki maisha hata siku moja. Na pia wanawake hawa huwa ni wapenzi sana wa mziki na huwa wanapendelea sana mambo ya asili asili, yaani nature, kama vile miti, mito, milima na kadhalika. Na pia wanawake hawa huwa wanasifika sana katika upambanaji, na hasa linapokuja suala la kazi yake, yaani atafanya chochote ili afike pale anapopataka. Hao ndio wanawake wenye nyota ya mbuzi. Nyota ya ndoo. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Sifa kuu ya wanawake hawa katika nyota hii ni kwamba huwa ni wagumu sana kujiingiza katika mapenzi, na kama wakiingia katika mapenzi basi huwa wanakuwa waaminifu sana. Kwa hiyo huwa wanapata wivu kwa urahisi na kuwalinda sana wapenzi wao. Huwa ni wanawake ambao wanajitegemea wenyewe, na mara nyingi huwa wana marafiki wengi wa kiume kuliko wa kike. Nyota ya samaki. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa mwezi wa pili tarehe 19 mpaka mwezi wa tatu tarehe 20. Sifa kuu walionayo wanawake wenye nyota hii ni upekee, yani uniqueness. Wanawake hawa huwa wanapenda kuwa tofauti katika kila kitu, na hiyo inatokana na ubunifu walionao ndani mwao. Wanawake wenye nyota ya samaki huwa wanavutiwa sana na wanaume wacheshi na wanaowafurahisha, na huwa ni rahisi sana kwao kujiingiza katika mapenzi au mahusiano. Na sifa nyingine ya wanawake wenye nyota hii ni huruma. Huwa wana huruma sana na wanaweza kubeba maumivu au hisia za mtu mwingine kama za kwao. Kwa hiyo, kama unahitaji msaada wa kihisia au farijiko la kihisia, njoo kwa mwanamke mwenye nyota ya samaki. Yaani utarudi ukiwa na faraja na amani tele moyoni mwako. Hao ndio wanawake wenye nyota ya samaki. Nyota ya punda. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia mwezi wa tatu tarehe 20 mpaka mwezi wa 4 tarehe 21. Wanawake wenye nyota ya punda huwa wanajiamini, wanajivunia, na wanawake hawa bwana huwa wana hasira kali mno. Yaani ukiwazingua mnazinguana kisawasawa, ni wakorofi haswa. Huwa wanaamini katika kuchukua changamoto yoyote na kuishi maisha kwa ukamilifu. Hao ndio wanawake wenye nyota ya punda. Usiwachezee, usiwazoee. Nyota ya ng'ombe. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Wanawake wa nyota hii bwana huwa wanamtaka mwanaume halisi, yaani awe yupo real, sio yule wa kibisho.
sharobaro, sijui kuvaa milegezo, kunyoa kiduku. Hapana, wao huwa wanataka mwanaume halisi. Na katika maisha ya kawaida, wanawake wenye nyota ya ng'ombe huwa wanajua sana kumtunzia mtu siri yake, na huwa wanakuwa waaminifu sana katika mahusiano. Hao ndio wanawake wenye nyota ya ng'ombe. Nyota ya mapacha. Hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 6. Wanawake wenye nyota ya mapacha mara nyingi huwa hawasomeki. Yaani wapo very complicated. Kwa sababu huwa wanapendelea sana kuficha hisia zao za kweli pindi wanapokuwa na watu ambao hawajawazoea. Na sifa yao kuu ni kubadilika badilika. Unaweza ukamkuta muda huu ana furaha, baadaye amekasirika, muda huo huo tena anakuwa na furaha. Kwa hiyo kiufupi hawasomeki. Sifa nyingine ya wanawake wenye nyota ya mapacha ni uongeaji. Huwa ni wazuri sana katika swala la kuongea, na pia huwa wana moyo sana wa kusaidia watu wengine. Na sifa yao kuu nyingine ni kwamba huwa hawapelekeshwi katika mahusiano. Yaani ukimzingua yeye haoni shida kukuacha. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano na mwanamke mwenye nyota hii kuwa makini sana. Yaani wao kuacha ni dakika 2. Hao ndio wanawake wenye nyota ya mapacha. Nyota ya kaa. Nyota hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7. Wanawake wenye nyota ya kaa huwa wana mapenzi ya kweli na mapenzi ya dhati toka moyoni. Yaani watakupenda na pia watakujali. Na katika familia zao huwa ni walezi wazuri sana wa watoto. Na hapa ndipo tunapopata wamama bora katika familia. Hao ndio wanawake wenye nyota ya kaa.